Zuchu the mommy. Imagine ni watu wameniona toka ninatolewa. Leo nimejifungua jamani. Life.
Wema Sepetu anaumizwa na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimlinganisha na Zuchu. Yaani baada ya Zuchu kujifungua, asilimia kubwa katika mitandao watu wengi wamekuwa wakimwataki Wema na kumwambia kwamba atazame ni jinsi gani wanawake wanapotoka kujifungua wanavyokuwa. Yaani Zuchu amechukuliwa kama mfano namna ambavyo mwili wake umeumuka, amevimba, anaonekana kama amevimba miguu, lakini pia ukimwangalia mashavu yamejaa. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Zuchu ndiye aliyejifungua kweli, na wakidai Wema alitupiga changa la macho. Video ya Wema alipotoka kujifungua jinsi inavyoonekana alivyokuwa akifanya mazoezi na Whozu, na video ya Zuchu ambavyo anafanya mazoezi na Simba inaonyesha utofauti mkubwa kwamba Zuchu anatembea taratibu. Ukitazama hiyo video hapo unamuona kabisa Zuchu ni kama mama ambaye anajivuta, anaugulia maumivu ya mshono. Lakini watu wakitazama video ya Wema alivyokuwa akirukaruka pale na Whozu wanasema hapana, haiwezekani mtu utoke kujifungua ndani ya siku 2 tu umeshaweka lace wigi, ushapaka makeup, ushapata nguvu, tayari tumbo lako limekuwa flat tummy, hauna tumbo. Jamani vipi? Kwa kweli comment ni nyingi. Sasa baada ya maneno kuwa mengi, Wema ameamua kuja kufunguka na anadai anaumia kwa sababu naye ni binadamu pia ana moyo. Kupitia Insta story yake alianza kwa kuandika kwamba nasikia inasemekana sijawahi kubeba mimba na wala kuzaa. Sawa, tufanye basi, sijawahi, acheni kunifananisha please. Akaendelea kwa kuandika kwamba mimi sijabeba mimba, ilikuwa ni AI. Sijajifungua, sijanyonyesha, sina mtoto, nimekubali vyote. Can you please leave me alone? Nimekubali vyote, naombeni mniache. Anasema kwamba anasikia kwamba hajawahi kubeba mimba, kwa sababu asilimia kubwa watu wakitazama ile video ya Zuchu wanasema ah, huyu ndo kabeba mimba huyu, yule hajabeba mimba bwana, yule atakuwa ameasili mtoto, yule mtoto wake amebebwa kwenye tumbo la mama mwingine, kumwekea maneno mazito kwamba amenunua mtoto. Baada ya kuandika vile, alikuja akaposti, kuna mtu ambaye alimfuata, nadhani ni DM, akamwandikia kupitia Insta story yake akasema mambo hayo, alafu akaweka ile screenshot ya yule mtu namna ambavyo amemwandikia. Yule mtu ameandika kwamba kweli umegharamika maskini, hakuna mshono wa kupona haraka hivyo, hata kama ungejifungua hospitali ya Paris sio haraka kiasi hicho. Tunajua umeadapti mtoto, sema na mashoga zako, sijui uliwapa vihela kidogo, maana habari tunayo, madaktari walioigiza kukuzalisha wameelemewa wakatoboa siri. Anyway, malizia kumlipa binti wa watu aliyekupa mtoto, analia pesa mliokubaliana sio mliomlipa. Ha, wasanii kwa drama jamani, lo. Huyu mtu amemfuata Wema DM akamwandikia, alafu Wema aka screenshot akaja kuposti baada ya watu kuendelea kumwattack na kusema kwamba watu wamuache. Akasema haya, angalieni wengine wanavyoniambia. Huyu mtu anadai kwamba kuna mtu ambaye alilipwa kwa ajili ya kumpatia Wema mtoto na kuna kiasi cha fedha ambacho walikubaliana, lakini mwisho wa siku kiasi kile hajapewa kama ambavyo makubaliano yalikuwa. Kwa hiyo analia, kwa hiyo anamwambia Wema, malizia kumlipa mtu mliyekubaliana akupe mtoto. Sasa Wema anachukia sana, anasema kwa nini watu wanamwataka kiasi hicho kwamba yeye hajawahi kubeba mimba, na anadai sawa, amekubali hajawahi kubeba mimba, basi acheni ambao wamebeba mimba wabebe mimba zao na yeye wamwache aweze kulea mtoto wake. Maswali yamekuwa mengi sana, asilimia kubwa wanamwandikia zile message nzito ambazo hata wewe ukisoma unajiuliza, ah, huyu amewaza nini? Wacha nikupitishe kwenye baadhi ya comment uone ni jinsi gani ambavyo watu walikuwa wakiweza kumwattack Wema na maneno mazito ambayo walikuwa wakimtupia. Huyu alikomenti akaandika, yule mwingine siku 2 tu akabandika na wigi. Ngoja nikae kimya.
Kuna mwingine alikomenti akaandika, sasa huyu ndio kazaa, sio comedy jamani, pole sana. Kuna mwingine alikomenti akasema kwamba huu ndio uzazi sasa, sio wengine wanaamkia makeup. Mwingine akakomenti akasema katika mastaa wote Zuchu ndio amekuwa kama kina sisi tunavyokuaga leba, yaani no makeup no wigi, ni mwendo wa maumivu tu. Anasema kwamba katika mastaa wote Zuchu ameweka uhalisia kama ambavyo watu wa kawaida katika jamii wanavyokuaga wanapotoka leba, kwa sababu baadhi ya mastaa wamekuwa wakimaliza kujifungua wanajipakapaka makeup wanapendeza, lakini katika uhalisia wa kawaida mtu ambaye ametoka kujifungua, iwe kawaida iwe kwa operation, anapomaliza lile jambo la mtoto kuja duniani, mara nyingi anakuwa pale ni anaugulia maumivu. Sio rahisi mtu kuweza kukaa kuanza kupakwa wanja, sijui kupakwa shadow au kuweza kubandikwa leswigi. Kwa hiyo huyu anasema Zuchu ndio ameonekana mfano bora kama watu kwenye jamii ambavyo huwa wanakuwa. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba halafu kuna Mama Oli na kuvimba no kuumuka. Anasema kwamba halafu kuna Mama Oli hakuvimba wala hakuumuka. Na baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba huyu ndo Zuchu, mbona kama kabadilika sana. Na kwa kweli kwa kumwangalia Zuchu unamuona tu toka kabla hata hajajifungua, tulivyoona tu video zake kwenye baby shower yake, alikuwa amekuwa mkubwa, mwili umejaa kwa sababu ana kiumbe tumboni, uzito unakuwa umeongezeka, kwa hiyo mwili unatanuka. Sasa na baada ya kujifungua unaona jinsi gani ambavyo anafanya mazoezi taratibu kabisa, yani hana ule uwezo wa kuweza kurukaruka au kutembea kwa haraka kwa sababu ana mshono. Na Wema pia alizaa kwa operation. Kwa hiyo watu ndio maana wanawalinganisha kwamba at least labda Wema angekuwa amezaa kawaida, tungesema unajua mtu anapomaliza kujifungua kawaida huwezi kumlinganisha na mtu wa operation, kwa sababu wa kawaida hata kama atakuwa na kidonda hakitokuwa kikubwa kama cha huyu mtu aliyeshonwa nyuzi kuweza kumtoa mtoto. Ndiyo maana watu wanaona kwamba hapana, Wema ni kama aliwapiga kwa sababu wote wamezaa kwa cesarean section. Sasa kama wote wamezaa kwa cesarean section, kwa nini huyu mmoja anapata nguvu za kurukaruka na huyu mwingine anakuwa na maumivu? Lakini kila mtu ana mwili wake, hatuwezi jua. Ingawa asilimia kubwa watu wamegoma, wanasemaje? Wema amewapiga changa la macho. Kwa hiyo Wema ameumia kabisa, amekuwa ni mwenye maumivu. Ndicho hicho alichokiandika. Ni upi mtazamo wako katika hili? Hebu tazama video ya Wema, lakini pia tazama video ya Zuchu, namna ambavyo anaonekana na kile alichokiandika Wema, lakini pia maneno ya waja ambayo amekuwa akimtupia Wema. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comment. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Unakaona kakijana ketu alivyo kashwiti,
Sasa uone jamani, tulivyokuwa tunacheza afu wanatuambiaje?
alivyokuwa anapiga
Tunagaragara, wanapiga na afu wanatuambiaje hawa?
Na kijana sijakapa zawadi ya
Wanatuambia nini?
wanasema nini?
kupaua.
Wanasema nini? Hongera bibi wangu.
Wanasema nini? Thank you my dear. Mwah, thank you, mwah, thank you so much.
Watu wake na wali wetu kabisa.
Watu wache jamani, mtafute.
Huyo Mwananyamala, hebu aje hapa, aje hapa, tunamtaka.
Naomba nitafutieni, naomba nitafutieni, sijagaragaza mama yoyote mimi. Huyu wa kwanza.
Wanasema ni vibaya kuondoka bila kumpa mtoto chochote.
Oh.